Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo ninaoupenda, anasema chukua vyote kwangu ila niachie Yesu. Kama nilichonacho kitanifanya nisiwe na Yesu, ni afadhali nilichonacho kitoke nibaki na Yesu. Ni afadhali nifukuze kazi lakini nibaki na Yesu. Ni afadhali nisizae mtoto niwe tasa lakini nibaki na Yesu. Ni afadhali Yesu usiniponye, maana kama muujiza wa uponyaji wangu utanifanya niwe kiparanjia, hapana, nifanye kuwa mgonjwa hivyo hivyo ili nikae miguuni pako. Sio jambo jepesi, inahitaji imani ya ziada. Siongei kitu nisichokielewa, najua ninachokizungumza. Namuomba Mungu kwenye maisha yangu sana, na naomba Mungu anisaidie nimfanye Yesu kuwa kila kitu kwangu, hata kama sina kila kitu kutoka kwake. Ni rahisi sana kumpenda Yesu wakati anakupiga 10,000. Unaomba tu, yani wakati unaomba tu kipele, yani unaombea tu mguu. Ukisema tu Baba, naomba mguu upone katika jina la Yesu, unashangaa baridi inapita. Hapo inakuwa tamu kidogo. Lakini saa unaombea kipele kipone, ndipo linapokuwa jipu. Hapo panahitaji subira. Panahitaji mtu aliyeamua kweli kwamba nitakwenda nikimtumaini. Mimi sikatai mtu kubarikiwa kuwa na gari, namshukuru Mungu. Yaani tupateni tu. Na mimi naomba niwaambie, tusipobarikiwa pia tutakuwa watu wa ajabu mno. Haya maisha ikiwa huna baraka, maisha ni magumu kuyabarikiwa. Ili jua lioneni hivi hivi mkiwa mmekaa kivulini, lakini zikukute barabarani. Kwa kagari kanasaidia. Ila sasa kama kagari ndio kanakuchelewesha Sabato, ha? Yaani tena uji saa 2 tena unakuja saa 5 kwa sababu ya kagari. Ah, jamani. Muombe Mungu kafanya kagari kasije kuwa Mungu wako. Ila hako kagari kawe baraka